Mwashamu Askofu Henry Mchamungu, Askofu Msaidizi Jimbo Kuu la Dar es Salaam, Mwashamu Askofu Msaidizi Stefano Msomba, Askofu Msaidizi Jimbo Kuu la Dar es Salaam, Mheshimiwa Baba Chancellor, mapadre, watawa, wapendwa sana baba zetu UWAKA, mama zetu WAWATA, Utoto Mtakatifu, vijana chipukizi na taifa lote kwa ujumla. Tumsifu Yesu Kristo. Wanaume wa Katoliki, wanaume wa Katoliki, maana mlioyafanya leo sio ya kawaida. Wanaume wa Katoliki, asanteni sana. Nipende kuchukua nafasi hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu muweza wa vyote, ambaye kwake kila jema linatoka. Kwa upendo wake tupo mahali hapa leo. Tunatambua kwamba sio wote waliojaliwa kuwepo hapa na wala sio wote ambao tulikuwa nao hapa mwaka jana wamefaulu kufika. Kwa mfano sisi dada wadogo ni shahidi wa kumtegemea Mungu. Mwaka jana sista wetu mmoja tulikuwa naye mahali hapa, lakini mwezi wa 3 mwaka huu siku ya Ijumaa Kuu aliitwa kurudi kwa Baba. Anaitwa Sister Adebelta Mlelwa, amelazwa kwenye shamba la Mungu, amefungua shamba la Mungu hapa Visiga upande wa pili. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Kwa hiyo kama sisi tupo hapa leo ni kwa sababu yeye amependa, hatuna budi kusema asante. Napenda kumshukuru sana Baba Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, japo hayupo hapa lakini aliratibisha kila kitu na aliruhusu tuendelee na maadhimisho haya, na hata leo naamini anauona umati huu mkubwa. Nipende kukushukuru sana Baba Askofu Mchamungu kwa kutuongozea ibada, misa takatifu na mafundisho mazuri ya kutukumbusha juu ya umuhimu wa kuwajibika na umuhimu wa mtoto wa kiume. Namshukuru pia Askofu Stefano Msomba ambaye UWAKA wapo chini yake kwa kuhamasisha, kuwatia nguvu katika zoezi hili la majitoleo ya kumsaidia Askofu Mkuu kututegemeza sisi dada wadogo. Nipende kuwashukuru sana mapadri waliofika kwetu leo na wanaoshirikiana na Baba Askofu Mkuu kuwahamasisha baba zetu UWAKA katika kuifanya siku hii iwe jinsi ilivyo. Asanteni sana baba mapadri wetu. Asanteni sana baba zetu UWAKA kwa majitoleo yenu ya kushangaza na kutia moyo. Asanteni sana kwa kufika kwa wingi na kwa sadaka na majitoleo makubwa. Mmetutolea pamoja na fedha, lakini nilikuwa nashangazwa pia na mapaji ambayo yalikuwa yanatolewa. Tunawashukuru sana kwa kufika, tunawashukuru pia kwa kuambatana na Utoto Mtakatifu, kuambatana na vijana chipukizi, kuambatana na mama zetu UWAKA. Kama tunavyosikia mkutano wa sinodi, mama zetu WAWATA. Hapo makosa mnayasikia? Sawa, nimewasamehe. Kama tunavyojua mkutano wa sinodi ndio unaratibishwa hivi. Hapa tunashuhudia kwamba kanisa linatembea pamoja. Unapoona pamoja na kwamba UWAKA wapo, lakini kuna WAWATA kidogo, kuna watoto kidogo, kuna chipukizi kidogo. Kwa kweli tuendelee kutembea pamoja. Kanisa linapendeza. Basi niwakaribishe wote mliohudhuria maadhimisho haya ya leo, na niko mbele yenu hapa kutoa ripoti fupi ya dada wadogo kuanzia mwaka jana Oktoba 2023. Na mara nyingi kabla ya kufanya hivyo napenda nieleze kifupi sana dada wadogo ni nani. Kama mnavyojua kila mara tunapokutana wapo ambao wanafika kwa mara ya kwanza. Basi niseme dada wadogo ni jina la shirika la watawa wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Tunaitwa dada wadogo kwa maana ya udogo wa roho, simplicity of life. Kama Kristo anavyosema, muwe kama watoto wadogo, manake wanyofu na kuoshana miguu. Ni ishara ya kutumikiana kama Kristo alivyowaosha miguu mitume wake siku ya Alhamisi Kuu. Ndiyo sababu tunaitwa wadogo. Shirika hili lilianzishwa na Mwadhama Kardinali Rugambwa mwaka 1982 na lina wanashirika 115, walelewa, manake wale wanaotaka kuwa masista wako 45.
Wale walio katika hatua za mwanzo wanaitwa wakandidati, wapo 26, wapostulanti wako 6 na wanovisi wako 13. Tunaposema wanovisi ni wale ambao anaonekana kama sister lakini hana msalaba na kitambaa chake ni kifupi. Waliokuwepo tangu mwanzo wa misa, mnovisi mmoja alisoma somo la pili. Yule anaitwa mnovisi, yule sio sister. Kwa ile ndio hatua ya mwisho kabla ya kuwa sister. Kwa hiyo tunao wanovisi 13 ambao makao makuu yao, nyumba yao iko upande wa pili wa barabara hapa Visiga. Basi ili kujiunga na shirika ni lazima uwe umemaliza kidato cha 4 na uwe na walau D4 tunawapokea. Na tunafanya kazi za utume mbalimbali ikiwepo majimboni, kanisani, mashambani, mashuleni, kwenye mahospitali, jikoni na hata katika mambo ya sheria za kanisa pamoja na sheria za serikali. Kwa upande wa ripoti ya fedha, Mwenyezi Mungu apewe sifa kwa ajili ya mchango wa mwaka jana. Mchango wa mwaka jana ulikuwa na tofauti kubwa sana ukilinganisha na michango iliyopita, kwa sababu mwaka 2020 mchango ulikuwa milioni 192 na ushee. Mwaka 2021 ilikuwa milioni 233 na ushee, ambao tofauti ilikuwa kama milioni 50. Mwaka 2022 ilikuwa milioni 251 na yenyewe ni tofauti kama ya milioni 20 na milioni 33 na 51 kama 20 na kitu. Lakini mwaka 2023 kutoka milioni 251 na laki 426, mwaka jana ilitolewa milioni 349. Kwa hiyo tofauti ya zaidi ya milioni 100. Tunapenda kuwashukuru sana sana sana. Na leo tulikuwa tunaambiwa tumejipanga kuvuka 400. Tukasema sisi tunaendelea na sala, tunasikilizia. Basi kama mlivyosikia leo, kwa kweli mmeupiga mwingi. Tunapenda kuwapongeza na tunathibitisha kumbe kwa kweli kwa Mungu hakuna lisilowezekana. Mungu awarudishie mara 100. Kwa niaba ya dada wadogo wote tunasema asante sana. Mungu awabariki pale mlipojimega pakazae na kuongezeka maradufu. Mungu awabariki viongozi wenu kuanzia ngazi ya jimbo, jumuiya, parokia, dekania. Viongozi wenu tumeshirikiana nao vizuri, pamoja na majukumu yao mengi tunajua ya kifamilia na kiofisi, lakini tumeonja sadaka na majitoleo yao kila mwaka. Wanakesha ili kuhakikisha kila jambo linaenda vizuri chini ya uongozi wa Askofu Msomba. Mungu awape tuzo mbinguni. Nilikuwa hata nawatania viongozi wa UWAKA nikasema naendelea kuyasikilizia, lakini mkiona wakati wa ripoti mnaita mnioni, mjue nimepata shoku, nimepoteza fahamu. Mnitafute kwa watu wa huduma ya kwanza. Basi nashukuru nimeweza kusimama hapa, lakini kwa kweli nawashukuru sana kwa milioni 400. Namna sasa tulivyotumia ile milioni 349 na 115 elfu ilitumika hasa katika ujenzi wa bweni la ghorofa ambalo tunaliona pale, ambalo gharama yake ni bilioni 2.7 na ushehe, na kama mnavyoona tumeshaezeka na tumeshatumia kama bilioni 1.7, imebaki bilioni 1 hivi kumaliza mradi huu. Mradi huu unategemea kubeba wasichana 516 kwa mara moja. Kwa hiyo utatusaidia sana kwa sababu tulikuwa tunajenga mabweni madogo madogo chini, lakini sasa tumeweza kusimamisha ile, na hivi yale majengo mengine yataweza kusaidia kuwa labda tunaweza kufanya kama lab za kompyuta au za chemistry au vitu vingine. Kwa hiyo baba zetu UWAKA tunawashukuru sana sana sana. Basi pamoja na mchango huu niwashukuru sana kwa sababu dada zetu wa Pemba wamenituma niseme asante zaidi. Jumapili iliyopita baba UWAKA wawili kutoka dekania ya Segerea waliwasurprise masista wetu wanaofanya utume Pemba, walienda kuwatembelea dada zetu. Kwao kwa kweli ilikuwa shoku, kwa sababu kama mnavyosikia eneo la Pemba asilimia 99.9 ni Waislamu. Kwa hiyo wale madada wako tu pale katikati kama kisiwa, kama doti tone katikati ya bahari. Kwa hiyo wanapopata watu kuwatembelea kama vile ilivyotokea, kwa kweli kwao ni baraka kubwa. Kwa hiyo wamenituma pamoja na kushukuru, wanawakaribisha muweze kwenda na nyinyi unapopata safari au inapotokea unaweza kwenda Pemba. Karibuni sana na masista wetu wanawakaribisha.
Lakini pia nipende kuwashukuru kwa sapoti kubwa tunayopata katika maeneo mbalimbali. Wanauwaka tunakutana nao kwenye ofisi kama za ardhi, polisi, TRA, DAWASCA, huko TANESCO, wote huko tunapokutana nao wanasema, dada wadogo karibuni sana, una shida gani? Mbona uko hapa? Kwa hiyo vitu kama vile vinatufariji na vinafanya kazi iende haraka. Tofauti na hapo unapowakosa, kwa kweli kwenye ofisi za serikali ni ngumu sana. Kwa hiyo tunapowakuta baba zetu tunasema asante sana kwa misaada mnayotupa, na tunaomba muendelee kutushauri katika mambo ya ujenzi na mambo mengine. Naomba niwape ripoti fupi pia kuhusu masista ambao kwa msaada wenu walienda shuleni na wamemaliza. Tunaye sista mmoja amemaliza katekesi, masista wawili wamemaliza usekretari, masista wawili wamemaliza PhD. Nadhani nilikuwa nawaambia kuna mmoja alikuwa anasoma PhD ya mambo ya business, alafu mwingine alikuwa anasoma PhD ya falsafa. Kwa hiyo wote wawili wamemaliza, tunamshukuru Mungu. Tunaye sista mmoja amemaliza diploma ya uhasibu pale Jordan, sista mmoja amemaliza CPA, sista mmoja amemaliza shahada ya elimu ya biashara, sista mmoja amemaliza diploma ya ualimu Open University, sista mwingine amemaliza shahada ya elimu Open University, sista mwingine amemaliza shahada ya famasia kule Bugando. Sista mmoja amemaliza shahada ngazi ya cheti katika elimu ya kufundisha watoto wadogo Montessori. Yote hayo tunasema asante kwa sababu ni mafanikio ndani ya shirika. Mafanikio mengine ambayo tunaendelea kumshukuru Mungu ni kupanuka kwa utume. Kama mnavyojua shirika bado linakuwa, na katika mwaka huu tumeweza mwaka jana mwishoni mpaka mwaka huu tumeweza kufungua parokia au tunaita jumuiya 5. Tuko kule Dodoma, tuko Bagamoyo, tuko hapa Kibaha sehemu fulani inaitwa Boko Timiza, tuko Goba na tuko Mivumoni. Kwa hiyo jumuiya zetu sasa zimekuwa 26. Lakini pia tunamshukuru Mungu kwa ajili ya matokeo mazuri ya kidato cha pili na matokeo mazuri ya shule ya msingi kidato darasa la 4. Wote waliofanya mitihani katika shule zetu mwaka huu walifaulu vizuri. Kwa hiyo kwetu sisi tunaona ni baraka. Tunamshukuru Mungu pia hapa Visiga tumeendelea kumalizia bweni kama mlivyoona, lakini tumeweza kujenga pia madarasa 4 ambayo ni haya hapa yanamaliziwa hapa, nani jengo la kwanza mkono wa kushoto. Lakini pia kule shule ya msingi tumejenga bwalo ambalo nadhani nyinyi wa kwanza kulitumia kwa sababu tulibariki jana. Tumefanikiwa pia kulima ufuta. Tunao ufuta kilo 900, ufuta mweupe, na bado hatujapata soko. Kwa hiyo yeyote anayejua soko la ufuta kilo 900, karibuni tunegotiate bei maelewano. Tumelima pia matikiti na miogo mingi sana, hiyo haina shida. Tunakaanga, tunakula na wanaopenda karibuni, hatujakwama kwenye soko. Lakini pia tunamshukuru Mungu tumekarabati nyumba za malezi kule Mkuranga, tumejenga nyumba ya wafanyakazi Mkuranga, na tumejenga pia nyumba ya banda la nguruwe kule Mkuranga. Tumekarabati nyumba yetu ya Oysterbay iliyoko pale mtaa wa Mahenge. Yote hayo tunayaona kama ni mafanikio. Mipango tulionayo mbele pamoja na mingine mingi, lakini tuna mpango wa kujenga hospitali hapa Visiga, kwa sababu kama mnavyoona watu wanazidi kuongezeka, wanafunzi wetu wanaongezeka, na kila siku gari linatoka kupeleka mgonjwa Mlandizi au huku Visiga, huku kuna hospitali si Desire pale. Kwa hiyo hizo movement hizo tungeweza kuzisave kwa kuweka kituo cha afya hapa hapa. Kwa hiyo tunaomba muweke kwenye sala zenu, tuungane pamoja ili siku moja tutibiwe hapa hapa tunapokuja kwa matembeleo. Changamoto tulizonazo bado maji ni tatizo hapa Visiga. Mtandao sasa hivi kidogo nafuu. Kwa wale ambao walikuwa wanakuja zamani najua kwamba ilikuwa haipatikani kabisa. Lakini sasa hivi walau Airtel unaweza kupata, nyingine unaweza kubahatisha kidogo. Lakini pia shule ya msingi bado tunaijenga awamu kwa awamu. Darasa la 7 wanaingia mwakani, bado hatujawa na darasa la 7, majengo ya darasa la 7 haijawa tayari. Na mwakani, mwaka wa jubilei 2025, tunategemea kufanya mahafali ya kwanza ya kidato cha 4 hapa sekondari na darasa la 7 kule shule ya msingi. Kwa hiyo kwetu utakuwa mwaka wa pekee sana, tuungane kuwaombea watoto wetu. Mwisho nipende kuwashukuru tena na tena Askofu Mkuu Niwashukuru maaskofu wasaidizi na mapadri wote kwa ushirikiano mnaotoa kufanya jambo hili liendelee. Lilipoanza hapo mwaka 2008 hakuna aliyefikiri kwamba lingeendelea mpaka leo. Bahati, sisi tuna bahati, tunajiita tuna bahati ya kupata mababa ambao wanashikilia na kuendeleza kazi walioikuta, kwa sababu tunatambua jimbo lina mahitaji mengi sana. Lingeweza kuelekeza hela hizi mahali pengine, lakini limependa kwamba shirika letu liendelee kutegemezwa. Tunawashukuru sana jimbo, na tunajua kwamba sababu mojawapo ni kwa sababu mashirika mengine yana mama zao Roma, yana makao makuu nje ya nchi, lakini sisi makao makuu ni Mbagala. Kwa hiyo kama kutegemezana ni pale pale Mbagala. Mbagala si mnapajua jamani? Kwa hiyo tutegemezane sisi kwa sisi, sisi hatuna Roma. Sawa, napenda niwashukuru sana baba zangu UWAKA na viongozi wenu, kamati tendaji hasa, kwa sababu tumetembea pamoja, na kama neno la Mungu lilivyosema leo, ule waraka wa Paulo kwa Wakolosai, kazi hii mnamfanyia Mungu na malipo anayotoa ni Mungu, na kwa hakika hatawaacha. Mkitoa kwa moyo, basi mtalipiliwa kwa moyo, kwanza hapa duniani na baadaye huko mbinguni. Na mshukuru sana kamati ya ulinzi chini ya uongozi wa mwenyekiti wa UWAKA Kamanda Mambo Sasa, ambaye alihakikisha tangu juzi alikuja na mapolisi na OCD kuhakikisha kwamba ulinzi unaimarishwa. Namshukuru sana OCD wa eneo hili ambaye kila mwaka yuko pamoja na sisi kuhakikisha ulinzi uko vizuri. Tunaishukuru sana ofisi ya jimbo ambayo ipo tayari daima kutusaidia kwa mitambo ya sauti pamoja na vifaa vya liturujia. Tunawashukuru sana wanaparokia wa parokia yetu ya Mtakatifu Benedikto Abate hapa Visiga. Tunawashukuru WAWATA wa hapo parokiani, Utoto Mtakatifu, vijana wote walijitokeza kama miaka mingine wanajitokeza daima kuja kama kundi kubwa kufanya usafi. Tunawaambia asante kwa kutembea pamoja. Na tunamshukuru kwa namna ya pekee paroko ambaye naamini aliruhusu haya mambo yaendelee. Asanteni sana pia watu wa media ambao daima mpo nasi. Asanteni wanakwaya ambao ni UWAKA wenyewe. Hongereni sana, mmeimba vizuri mno. Nadhani mnahitaji kwenda kurekodi sasa, tuanze kupata flash na CD zenu. Asanteni wote mliofika bila kumsahau yeyote. Neno la kumalizia ni kuhusu Ukristo wetu, kwamba kwa nini tunaitwa Wakristo. Mimi nadhani tunaitwa Wakristo kwa sababu tunamfata Kristo. Sasa leo nataka nitoe mfano wa jina Emanueli. Nilishtuka kidogo niliposikia baba nani Tibaijuka, kumbe naye anaitwa Emanueli. Nilikuwa nimepanga kutoa mfano wa Emanueli, nitaendelea nao tu pamoja na kwamba sikujua yeye anaitwa Emanueli. Sorry. Mimi ni mfuatiliaji sana wa habari za kila siku za matukio, na hizi habari za matukio za mauaji, kwa mfano hii ya waliotumwa na afande, sijui walioua Dodoma, yule mtoto wa Simwe, yule albino, yote hayo yanayotokea, ukifuatilia kuna wakati wanatoa watuhumiwa. Wakitoa wale watuhumiwa, ukifuatilia yale majina yanaashiria Ukristo. Sasa unajiuliza hivi, unapokutana na jina Emanueli unasema katika waliotuhumiwa Emanueli ndo amebaka, Emanueli ameua, Emanueli amekamatwa kwa kusafirisha watoto, Emanueli, Emanueli, Emanueli. Unajiuliza Emanueli ni yule yule Mungu pamoja nasi au amekuja Emanueli mwingine? Kwa hiyo imeniletea maswali mengi ya namna tunavyochukulia Ukristo wetu na hasa ubatizo wetu. Manake ni kama vile tunauona kama vazi ambalo unaingia nalo kanisani, alafu ukitoka unalivua unaliacha hapo hapo. Sasa tunapoizoea dhambi ni kitu kibaya sana. Ndio maana Yohane anasema dhambi ni uasi, na kila anayetenda dhambi anazuia baraka katika maisha yake. Unapotenda dhambi unazuia, unajenga kama ukuta kati yako na Mungu. Tuikatae dhambi, tusiizoee dhambi, na hasa kama Wakristo kwamba tunamfuata Kristo, alafu matendo yetu hayaakisi ule Ukristo wetu. Jumapili iliyopita nadhani ndio iliuliza mauaji yanatoka wapi kati yenu? Rushwa, dhuluma na ufisadi unatoka wapi? Manake ni kama tunamsaliti yule Kristo. Basi ni safari ya pamoja, vishawishi vipo na mahangaiko yapo, lakini tuuvue utu wa kale na tuvae utu upya, kwa sababu wote tunaitwa na Mungu kuwa watakatifu. Anasema iweni watakatifu kama mimi Baba yenu nilivyo watakatifu.
Asanteni sana kwa kunisikiliza na tunawakaribisha wote hapa Visiga siku ya leo. Tunawakaribisha katika tukio hili la leo. Asanteni kwa kufika kwa wingi na kututia moyo. Asanteni kwa michango kama nilivyosema. Tunawaahidi sala zetu. Sisi kwa kweli hatuna kingine. Kama masista, wajibu wetu wa kwanza ni kusali na kuwaombea. Tunawaahidi sala zetu na tunawakaribisha wale waliotoa huduma leo, manake mapadri, watawa, viongozi wa UWAKA, WAWATA, halmashauri walei, skauti, kwaya, polisi. Tunawakaribisha kwa maji ya kunywa kama kawaida kule upande wa pili. Tunawaahidi sala zetu na tunawakaribisha pia tarehe 7 pale Mbagala kutakuwa na sherehe ya nadhiri kwa ajili ya masista wetu watatu. Karibuni sana Mbagala ambako ndio makao makuu ya shirika. Daima Kristo azidi na mimi nipungue. Wanaume wa Katoliki, tumsifu Yesu Kristo.
Nawashukuru kwa kunitembelea kama wadau wa Breez Online TV. Niwapongeze kwa kuanzisha chombo hiki ambacho kwa maoni yangu kinalo jukumu kubwa la kuinjilisha na pia la kuelimisha jamii kuhusu masuala mbalimbali ya msingi. Kujihusisha na mambo haya ni kuijali jamii na kuiwezesha kushughulikia yale yanayopaswa kufanyiwa kazi. Napenda kuwaalika waamini wa Dar es Salaam, Wakristo wa Dar es Salaam na watu wote wenye mapenzi mema kuitambua Breez Online TV kama chombo kinachotambulika na kinachokubalika, na hivyo kuwaunga mkono katika harakati za kutekeleza majukumu yao ya kutufikishia habari njema. Na mshukuru kila mmoja atakayewapokea na kuwapa ushirikiano unaotosheleza. Mungu awabariki na kuwalinda.